Ya, kwa mara nyingine nipo hapa kwenye kijiwe cha bodaboda. Nimekuja kuwasikiliza wadau wanasemaje. Oya mwanangu, mambo vipi?
Shwari, vipi?
Shwari tu. Nafikiri umeona kibao kipi ambacho kimetoka cha Iddi Msafi.
Ya, nimekiona.
Umekiona?
Ndio.
Kitu gani umekipenda ndugu yangu?
Bwana, katika ile nyimbo nimependa kuna kipande fulani hivi Iddi Msafi amecheza.
Yeah.
Sawa, ameigiza kama mganga.
Umesema kafanyaje?
Kaua kinoma.
Kaua kinoma.
Eh, mwanangu.
Au ndugu yangu unasemaje hapo?
Kaua.
Yaani ameua mpaka chenji inabaki yani. Amecheza yani kama mganga kweli hapa, amecheza na mizimu fulani hivi yani jinsi alivyocheza. Yani iko poa mpaka chenji inabaki.
Okay, nimekuelewa. Ndugu yangu hapa. Nimeona uko nyuma sana ndugu yangu, unasemaje?
Hamna, siko nyuma. Sema si unajua mapikipiki yameziwia.
Ndio.
Kipande kile cha Iddi Msafi mwanangu amefanya kweli mwanangu.
Au sio?
Yeah, kama.
Poa. Ndugu yangu unazungumzaje video?
Si fresh mwanangu. Ndio shabiki zake, yani kindakindaki ile ile.
Mwana Simba, mambo vipi? Safi. Vipi, umeiona hii video mpya ya Iddi Msafi?
Ndio.
Unaizungumziaje video mpya ya Iddi Msafi? Unaizungumziaje? Maana ndio video gumzo hapa Ruangwa.
Ni kweli ni video iko vizuri na nimeipenda.
Ndio.
Nimeipenda sana ile scene ya kipande cha yule mganga.
Ndio.
Jinsi alivyo act.
Ndio.
Upande wangu kwa kweli.
Aise, mbona kila mtu kipande cha mganga? Nataka mtu tofauti kidogo. Mbona kila mtu kipande cha mganga?
Yaani pale ameua.
Ndio.
Yaani kipande hicho ameua kweli. Yaani amecheza vile vile inavyohitajika.
Lazima uzungumzie kitu ambacho kinaonekana.
Kama ulivyoona, hayo ndio maneno ya wadau kwenye hiki kijiwe cha bodaboda. Wana mengi ya kusema, wamesema mengi sana. Oya wanangu. Mimi ndio hivyo tena. Oya, Ruangwa HOoDz tunaenda.
Nataka niwe superstar. Nilipokuja nimekuona. Nataka niwe superstar. Kwangu ondoa shaka. Nataka niwe superstar. Hatutoi hata kafara. Nataka niwe.